Basi maisha yako yatakuwa hatarini. Rudi ulikotoka, rudi ulikotoka. Bimlekwa, utanijua kuwa mimi ni nani. Hebu nenda zako. Potea!
Nimesahau panga nateseka tu hapa jamani.
Mashallah. Pika. Odi. Hey. Mambo mambo.
Poa.
Unafanya nini tena maporini?
Naona kama hapa niko zangu na ukuta zangu kuni. Hivyo tu kakaangu.
Mtoto mrembo namna hii. Maporini maporini huko eti. Kuna manyoka, kuna wadudu, hamuogopi?
Eh, kaka, sisi tushazoea maisha ya kwetu huko kijijini. Kama ndio hivyo tunakutana na wadudu wa nini wote tumeshazoea na wenyewe wameshatuzoea. Kwa hiyo kwetu si kawaida huko kwetu kijijini Mkuranga kakaangu.
Sasa usiruke sana kama roundabout. Unajua? Ukuta nikwambie. Kweli unanivutia sana. Tena wewe njoo mama.
Wewe kaka usinichekeshe. Yaani wewe unanipenda mie? Ah, usinichekeshe kakaangu. Huko kote ulikozunguka kijijini kwani hujaona wanawake umeniona mie. Mwenzangu samahani. Huko.
Mtoto mrembo namna hiyo eti mama. Yaani mami, ukinikubalia mama, mimi mwenyewe utafurahi. Yaani kwa kweli nakupenda mama.
Yaani kakaangu, wewe mwenzako utanisamea. Kuna mkaka mmoja anaitwa Ponda Mali. Aliniambia nikishafika tu huko mjini nitauponza. Mwenzako kwa kweli hapana. Yaani kwa hilo mwenzangu ambaye mniache tu. Yaani naona mnazidi tu kunichanganya akili. Hapana tu kakaangu. Samahani. Yaani huko mjini kwenu mniache tu na maisha yangu huko kijijini. Kwa heri kakaangu.
Kwa mimi haya. Hakuna shida yoyote mama. Umesikia? Ponda Mali. Mimi naponda mali. Najua ndio wewe ponda mali anakataa. Lakini kuna mimi mama Esther Boy. Hey! Wewe mwenyewe utafurahi mama. Kweli. Upo moyoni mwangu. Anajua ndio nitaki, lakini fikirie. Mimi nilipokuona kama mama, yani wangu umependa yaani nimekupenda mama.
Kakangu naijua hiyo kwa kweli. Bye bwana, mimi nenda zangu, utajua mwenyewe na uponda mali wako.
Mimi nakuomba kokote unipeleke. Haya mambo yangu yani kwangu mimi ni magumu sana. Nakuomba sana ndugu yangu, unisaidie. Bila wewe, yaani bila wewe haya mambo hayaendi. Najua wewe sehemu nyingi unapafahamu, sehemu chakachaka, yani sehemu chakachaka ile. Da, poa mwanangu, nitashukuru sana ndugu yangu. Nitashukuru sana. Haya poa poa, mida basi. Poa. Haya poa.
Hivi wewe mwanaume unanichukuliaje? Au yani unanionaje hivi? Leo una siku ngapi nyumbani hujaacha la matumizi? Eh? Sina kuuliza wewe mwanaume. Wewe unategemea kule nyumbani mimi naishije? Eh? Yaani umejikalisha hapa mwenyewe upo he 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 he. Wewe unategemea kule nyumbani mimi naishije?
Nisikilize kwanza. Nisikilize. Unakuja unabwata bwata unabwata bwata. Inabidi uje taratibu.
Taratibu kwa kitu gani? Kwa mambo gani ambayo uliacha nyumbani ambayo nije kwa utaratibu? Umenisha kuchoka, sawa eh? Kuanzia leo mimi na wewe basi full stop. Kila mmoja play part yake.
Mpumbavu wewe.
Mbona mapema hivi?
Achana na mimi, fala wewe.
Yaani hapa mambo yangu yenyewe bado hajakaa sawa. Yaani huku
Shoga yangu, unaonaje hali ya elfu huu mwaka? Mwaka umeingia vibaya, yaani sielewi. Shoga yangu, ndugu niambie. Unamwonaje kwanza yule ponda maji? Anajikuta nani?
Shia hapo hapo. Tena ukome hivyo hivyo kidogo kidogo. Ukome kama ulivyokoma zao la mama yako. Na kama una kitu cha kuongea, ni heri ungeondoka.
Mdomo koma. Sasa niondoke zangu. Gengeni. Basi niuze kwa 150 tu mama yangu. Kwema.
Nisikia wanalalamika hapa masala ndizi.
Mimi sina hela hapa, nina 150. Nilikuwa naomba unisaidie basi ndizi moja.
Laki mpe ndizi, hata usijali nitalipa.
Asante.
Ah, shukrani. Ya ndizi shilingi kadhaa. Anakuja kwa nini anataka ndizi 150. Wapi na hiyo 150 ya miaka iliyopita. Hata unajua muda mwingine dadake huruma hii inaponza sana.
Baby, nilikumisi vibaya sana.
Pia.
Yaani mpenzi wangu unanikosha wewe. Hatari mno. Vipi za utokapo?
Utokapo nzuri tu. Baby. Kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie kipenzi changu. Usiwe na wasiwasi, wewe niambie.
Haya mazingira yapo poa kabisa. Kwa hiyo tafuta muda nitakwambia.
Wow. Baby, sina mengi ya kuzungumza kwa sababu nikikuona najisikia raha tu, raha tu, umo tu. So unanijuaga mimi? Mimi sichekeshi. Kati ya mabaruza mimi ndo baruza kabisa.
Sasa umeanza sasa.
Inakuwaje unaninyima utamu wakati unajua utamu ndio vitu vyangu? Nipe huo utamu, nipe huo umbea, nataka nipe hiyo kitu.
Sasa nimekwambia mazingira yapo salama. Kwa hiyo tafuta muda wako tu nitafute, tutaongea.
Mchumba, nakupenda sana, ila sio mbaya.
Nakupenda pia.
Kwa ajili yako nitavunga. Angekuwa mtu mwingine kingechimbika. Baby, baadaye tuko pamoja.
I need you.
Ah, poti. Mambo vipi kaka? Ah, mimi nipo mwanangu, maisha yamekuwa magumu sana. Si unajua tena.
Bobby bro. Ni. Kaka. Namwongeza na hewa.
Vipi? Una shida na mimi?
Ya, ndio na shida na ndio kidogo pembeni na shida na wewe.
Uwezo ukasogea hapa nilipo ukazungumza na mimi?
Unaelewa sema biashara hapa, angalau kidogo tukua kidogo hapa tuongea kidogo mimi na wewe. Unajua sema biashara hapa.
Nakusikiliza.
Kaka, nashukuru sana kukuona hapa. Nashukuru sana. Ni bora nilipokuona. Naomba unisamehe sana kaka yangu. Najua nimekosea sana. Kaka. Najua ndio salamu ni kitu cha muhimu sana kwa kila mtu. Najua ndio nimekiri nimekosa kaka yangu. Naomba unisamehe.
Umejifunza kusalimia? Umejifunza kuheshimu mtu? Umejua kuheshimu watoto, kuheshimu watu wazima. Hivi sasa hivi una uwezo wa kupita kwa watu na ukawasalimia? Kama hilo umeliweza, mimi msamaha upo pale pale.
Ndio kaka, najua nimekosea sana. Kwa sasa hivi kikweli nakiri nimekaa sawa. Nasalimia hadi kuku. Watoto wadogo mnasalimia.
Kabla hujazungumza, mimi yote nayajua.
Chochote unachokifanya ninakiona, na sasa hivi umekuwa baba mwenye huruma, unasaidia watu, unatoa ushauri. Hicho ndio kitu unachokitaka kwenye maisha yangu, kitaa ambacho nakaa mimi. Hayo ndio maisha ninayotakiwa kuishi binadamu.
Asante. Mboga shilingi ngapi?
Kama mlio simu yangu.
700, 500, 500. Karibu. Shoga yangu mnapunja 700 mna
Kwani je?
ila nzuri. Sijui nichukue nani mboga gani hapa? Sijui Chinese. Ah, zitatosha kweli?
Eh, zinatosha. Mbona nyingi tu hata kuchukua kwa bwana. Jamani, karibuni.
Asante. Hatuna shida na wewe. Tuna shida na wewe kikaragosi.
Tena nimefanyaje?
Unajikuta umewini huko ulikotoka, wenzio tumeanzia huko huko. Usijione umempata huyo Ponda Mali. Mimi nilimweka hapa. Sema Ponda Mali nimemchoka kitu kimoja tu. Yaani Ponda Mali kuna kitu ambacho kanikera, siku akikufanyia ndio utajua mimi kanifanyia nini. Huko ulikotoka na mimi nilitokea huko huko. Usijione eti umefika kwa Ponda Mali. Muda wote na saa yote anaweza akarudi kwangu. Umenielewa? Alafu kuwa makini na Ponda Mali. Umenielewa?
Tajiri ongea, tajiri ongea.
Ngoja nimsuuze. Maana kaja kununua mboga.
Ndio.
Sasa mbona mimi yote mpaka nimemkuta? Eh? Umekuja kununua, umekuja kuzishikashika. Hivi una nini? Hem geuka tuone. Huyo Ponda Mali. Ya, mpaka nikugeuze kwa nguvu au mpaka nikutie vibao. Eh? Una nini wewe? Hmm?
Siuongee, mbona umenyamaza nini?
Una nini?
Nimekushuka.
Ponda Mali, Ponda Mali, Ponda Mali wako, Ponda Mali wa kwangu. Yaani muda wote na saa yote nikiamua kumchukua namweka hapa. Umenielewa? Muda wote na saa yote yule anarudi kwangu, sio wa kwako. Tumeelewana? Alafu tulize kichwa chako. Sio ni kila mwanaume unamuona ni wa kudandia dandia. Vingine vitakutokea puani.
Sasa vipi mnakuja kwa jazba hapa mnulize mnashindaje hata salamu hao?
Salamu sisi zinatu heshima, pesa, shikamoo, kelele mjini hapa upo. Eh?
Tuko shule.
Tuko shule hapa.
Sasa sikieni, mimi kama nimekosea jambo lolote naombeni nisamehe tu. Maana hapa nimekuja kuzangu kununua mboga nipike. Bibi yangu anasubiri yale.
Bwana subiri yale, muda wote ungesimama hapa tungekukuta. Kama wewe bibi, kama sio unangoja upo Ponda Mali. Ndio mmeambia mkutane hapa. Mmeambizana mkutane hapa.
Dada, sitaki shari. Dada, naomba unihudumie niondoke. Maana hapa
Mwenzio nimeanzia huko huko. Sasa ngoja akupige na kitu kizito, akili ndio ikukae sawa. Umenielewa? Hmm?
Sielewi unachoongea.
Mimi nakuonea huruma mdogo wangu. Hebu geuka tuone una nini wewe Ponda Mali mpaka Sione mtungi wa gesi mrefu. Yaani mtungi wenyewe unakaa chini unapika. Yaani bora hata ungekuwa mrefu unasimama hata juu ya kiti unapika. Mtungi mfupi unakaa chini hata kigoda unakitumia kikai.
Siku ya ndoa itakuwaje? Wewe Ponda Mali mfupi mwenyewe mfupi. Mtoto atazaliwa kalaba.
Andunje bwana wewe. Tunasema tukikutana mimi na wewe patachimbika. Umenielewa? Mwambie Ponda Mali namsubiri.
Hata sikia. Hapa tuko kama Simba na Azam. Mwenye pesa nyingi atampata pesa.
Mimi mwenzio sitegemee pesa gani? Muone shepu yake kama mtungi wa gesi. Sura ile mashavu yamekusalama, muone kwanza.